Bishop Leonard Mwizarubi amshauri Rais Dr. John Magufuli kutokubali kuendelea kuiongoza Tanzania hata baada ya miaka yake 10 ya utawala wake kumalizika, huku akisema kuwa endapo atakubali kuendelea kuitawala Tanzania atakuwa ameenda kinyume na mpango wa Mungu. Mimi naitwa Deogratias Feza Diofu. Basi pasipo kupoteza wakati, moja kwa moja nipate kumkaribisha mtumishi wa Mungu, mwalimu wa neno la Mungu aweze kujitambulisha, alafu ataendelea. Karibu sana mwalimu.
Asante sana.
Naam, ndio.
Mimi nashukuru sana Bwana Diouf.
Naam, karibu sana.
Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson Mwakilembe, na kama ulivyonitambulisha katika huduma tano, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Yeah.
Okay. Mwalimu, umesikia katika lile swali ambalo nimeanza kuliuliza ama kuliweza kulisoma hapa, ni kwamba Bishop Leonard Mwizarubi ameweza kumshauri Rais Magufuli kutokubali, yani kukataa
Yeah. Yes. Ndio. Yeah. Yeah. Hata baada ya miaka 10 kuisha.
hata baada ya miaka 10 kuisha,
Yeah.
Ni Askofu Dr. Leonard Mwizarubi, natokea Arusha, ni katibu mkuu wa kanisa la EAGT Tanzania. Katika maendeleo na katika mafanikio, wafalme wengi waliotangulia walipotumiwa, walipofanikiwa, pamoja na makofi ya watu, basi baadaye walibeba utukufu wa Mungu na jambo hilo likawa si zuri. Kwa hiyo mimi nimefurahishwa na unyenyekevu wako na tutaendelea kukuombea uwe na moyo huo, wala usikubali hata kusikiliza hata siku moja watu watakao kuambia kwamba unafaa kuendelea hata baada ya miaka 10, wewe uendelee tu. Watakuwa na kupandia kitu kingine ambacho ndani nyuma yake kitakuwa kinakuondoa kwenye mapenzi ya Mungu, ili ufike mahala uone kwamba bila wewe Tanzania haitaenda.
Sawa sawa.
asikubali kabisa kuendelea kuiongoza Tanzania, huku akisema ya kwamba akifanya hivyo ama akikubali kuendelea kuitawala Tanzania kutokana na maoni ya wananchi walio wengi, atakuwa anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu.
Mwalimu, hii imekaaje? Wewe ni mwalimu na ni mtumishi wa Mungu, naye pia ni mtumishi wa Mungu.
Yeah. Yeah.
Hii inakaaje mwalimu?
Sawa sawa. Na mimi ninashukuru. Na hapa kilikuwa ni kikao ambacho Mheshimiwa Rais ya Dr. John Magufuli alikutana na watumishi wa Mungu, na alipokutana nao basi kila mmoja alipoongea, kila mmoja aliongea namna ambavyo anaweza kuongea. Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutambua mchango wa watumishi wa Mungu. Ndio maana aliweza kuita viongozi mbalimbali, na kwenye hilo jambo pia tunamuona hata mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Leonard Mwizarubi pia alikuwepo, ambaye ni katibu mkuu wa kanisa la EAGT au ukisema kivingine ni taasisi ya EAGT. Kwa hiyo naye aliweza kutoa ya kwake ya moyoni kama mtumishi wa Mungu kuhusiana na hilo, kumshauri nani? Kumshauri Rais Magufuli asiendelee. Yaani hata kama Watanzania watamuomba bado asiendelee. Yuko sawa huyu mtumishi wa Mungu, yuko sawa. Umeona, kwa sababu watumishi ni vizuri tukawasikiliza, lakini kuna ufahamu zaidi ya hilo. Umeona, sasa hicho ndio tunataka kukiongelea zaidi. Nimesema vile alivyoongea ni mtumishi yuko sawa kabisa. Na ndo maana pia rais pia alikuwa anataka kusikia pia watumishi wa Mungu wanasemaje, maaskofu, wachungaji, mashehe pia wanaongea nini, wanaongea kitu gani. Isipokuwa sasa kuna kitu ambacho ni zaidi ya hicho ambacho ndo nataka kukiongelea zaidi. Na pia ni kwa nini Watanzania wamwambie, wamtake Rais Magufuli kuendelea hata baada ya hii miaka 10, hata akiweza kumaliza huo muda wake. Sasa kuna kitu kimoja hapa Bwana Diouf ambacho ninataka tuweze kukielewa wote. Kuna kitu kimoja wanaitaga theocracy, ni neno la Kiingereza, na kuna kitu kinaitwa democracy, pia ni neno la Kiingereza. Theocracy ni utawala wa kimungu Ambao utawala wa kimungu ukisoma ndani ya Biblia, hata ndani ya Qur'ani pia kuna huo utawala wa kimungu. Kwa maana kwamba ndugu zetu Waislamu pamoja na sisi wa dini ya Kikristo tunaamini pamoja kwamba tunaamini Taurati, tunaamini Zaburi, lakini tunaamini Injili pia. Umeona? Kwa tukiongelea Taurati, ukiongelea utawala wa kimungu, utakuwa unaongelea utawala wa Nabii Musa, ambapo Mungu mwenyewe amempoint nabii wake, Nabii Musa, ndo aje atawale pale. Na baada ya kuja kutawala pale, basi Mungu akishaongea ameshaongea. Lakini baada ya hapo pia, baada ya Musa kuondoka, unaona watu walikuwa hawapigi kura. Watu walichokuwa wanakifanya ni Mungu ndo anamteua mtu. Ndio maana baada ya Musa kuondoka, Yoshua akaja. Alipokuja Yoshua, Yoshua akaendelea. Hiyo ni theocracy. Sawa? Lakini pia kuna manabii ndani ya Biblia. Mfano kama Nabii Samuel anaenda anampaka mafuta mfalme Sauli awe ni mfalme. Ile tunaita, ingawa watu walitaka vile, kwa sababu yeye Mungu alikuwa hataki wawe na mfalme. Alitaka watu waongozwe kupitia nani? Kupitia nabii wa Bwana ambaye alikuwa ni Nabii Samuel. Ndio maana wana wa Israeli walipoanza kulalamika kwamba no, tunataka tuwe na sisi na mfalme kama mataifa mengine yalivyo, Mungu alisema kwamba kwa mimi kuwaongoza kumbe hamtaki, mnataka mimi yani muwe na mfalme wenu. Lakini yale mawazo Mungu alifanyaje? Aliyakubali, akawateulia mfalme ambaye alikuwa ni Sauli. Huo ni uongozi wa kimungu ambao tunaita theocracy. Ukija democracy, ambayo ndio demokrasia yenyewe. Demokrasia ni utawala, ni utaratibu ambao wanadamu wameuweka. Na katika kuweka utaratibu kwamba sisi tutachagua kiongozi, lazima tuwe na mfumo wa vyama vingi. Na tukiwa na mfumo wa vyama vingi, it means sisi sasa ndio tutakaye mchagua kiongozi nani ambaye ameweka sera zake vizuri na sera zake zikaeleweka. Kwa hiyo kwa mtumishi wa Mungu huyu Bishop Mwizarubi aliposema kwamba ukifanya hivyo, endapo ukikubali, utakuwa umetoka nje na mapenzi ya Mungu, ni sawa hilo jambo aliloliongea. Isipokuwa sasa ufahamu niliosema kuna ufahamu nyuma ya hili ni kwamba utaratibu wa rais kukaa madarakani miaka 5 sio Mungu aliupanga. Hakukuwa na nabii yeyote aliyekuja kuleta hapa Tanzania kwamba rais atakaa miaka 5. No, ni utaratibu ambao ni wa kibinadamu, wanadamu ndio wameupanga. Isipokuwa Mungu ameridhia ule utaratibu. Ndio maana Biblia inasema wawili wenu wakikubaliana katika jambo, au wawili au watatu wakakubaliana katika jambo lolote, basi Mungu atalifanya hilo jambo. Ndio maana walipokubaliana hawa walikuwa sio wawili tena, maana ni bunge limekaa, wakakubaliana kwamba sasa rais, ukumbuke nyuma Mwalimu Nyerere aliongoza miaka 24. Baada ya hapo law amendment mwaka 1984 ikafanyika kwenye katiba, ile main constitution ya Tanzania, marekebisho ya sheria yakafanyika kwamba rais sasa anatakiwa muhula mmoja uwe na miaka mingapi?
Marekebisho yale
5. Kwa hiyo huu utaratibu sio utaratibu wa Mungu aliuweka, ni wanadamu waliuweka, isipokuwa Mungu aliridhia ule utaratibu. Na ndio maana unaona Tanzania imekuwa na amani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameridhia ule utaratibu. Kwa nini? Kwa sababu katika neno lake anasema wawili wenu watatu wakikubaliana katika jambo lolote, Mungu atalifanya. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao umefanyaje, ambao umewekwa. Okay, kabla sijaendelea sasa, kwa nini Watanzania wanamtaka Rais Magufuli aendelee hata baada ya miaka yake 10 kuisha?
miaka 10 kumalizika.
Nataka nirudi pale kwenye theocracy na democracy. Mfano, unakumbuka kuna nabii mmoja aliwahi kutabiri Marekani kwamba Hillary Clinton ndio atakayeshinda, sio Donald Trump. Lakini baadaye ikaja kutangazwa kwamba nani ameshinda, na huyo nabii sintamtaja jina, na uzuri sio hapa Tanzania, ni nabii famous tu yuko hapa hapa Afrika, lakini alitoa unabii kwamba Donald Trump atashindwa kwenye ule uchaguzi, Hillary Clinton ndio atafanyaje, atashinda. Lakini unakumbuka mpaka sasa tunavyoongea mtawala ni nani? Ni Donald Trump. Sasa swali, ina maana unabii haukutimia? Ukweli ni kwamba ndio unabii haukutimia. Sasa wakainuka watu wakasema, no, ile major vote nani huyu Hillary Clinton alikuwa ameshinda, lakini ile cabinet ya watu 500 ndio ikaja ikampitisha nani? Donald Trump. Sasa nakuwa na mashaka kwa sababu unabii, mtu yeyote akiwa ni nabii anapotoa unabii, unabii hauhitaji kuutetea. Unabii unahitaji kuuthibitisha. Kuna mambo haya mawili, mambo mawili ni muhimu sana. Unabii huwa hatuutetei.
Kama nabii ametoa unabii na unabii haujatimia tukaanza kuutetea, huyo sio nabii. Unabii tunafanyaje? Tunauthibitisha, sio unautetea. Na mimi nikiona nabii anakuwepo alafu tunaanza kuutetea unabii, huyo mimi yani mimi mtanisamee tu, lakini mimi kama mimi nakuwa na question mark kwamba huyu ni nabii wa kweli, kwa sababu ile ina maana unataka kuniambia ile cabinet ya watu 500 Marekani imechakachua unabii wa Bwana? Ni jambo ambalo sio kweli. Unaona, hilo jambo sio kweli kabisa. Lakini niendelee hapa. Unaona sasa, kwa mfano hata Yesu Kristo ndani ya Biblia aliwaambia wanafunzi wake akasema, ninaenda kuteseka, alafu baada ya siku 3 nitafufuka. Na akasema hivi, nimewaambia haya ili atakapotokea muweze kusadiki ya kwamba mimi ni nabii wa Bwana na nilichowaambia lazima kitafanya nini? Lazima kitatokea. Kwa hiyo wale wanafunzi sasa siku ya tatu, unaona wanapokutana na Petro wanasema Bwana amefufuka kama alivyosema. Lakini wangeanza kuutetea ule unabii wa Yesu kwamba mnajua angefufuka, lakini walivyomuwekea lile jiwe pale mlangoni ndio lilizuia asifufuke. Huo unabii mimi hata mimi mwenyewe nisingemwamini Yesu kama nabii. Hata siku moja nisingemwamini kama nabii.
Ko alisema vile ili watu kitu jambo itakapotokea waje wathibitishe kwamba alisema.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Okay, ndio.
Umeona kwamba manake lile neno la unabii, nabii wa kweli wa Bwana akitamka neno, lile neno huwa linaondoa hizi kanuni za nini, za nguvu ya mvutano. Nabii wa Bwana anapotamka. Umeona? Lakini kulikuwa na maaskari pale kwenye kaburi la Yesu. Haikujalisha kuna maaskari, neno la kinabii lazima litimie. Okay, acha wakati wa Yesu, rudi nyuma wakati wa Nabii Elia. Nabii Elia alimfuata Ahabu akamwambia, ndani ya miaka hii 3.5 hakutakuwa na mvua isipokuwa kwa neno langu mimi nabii wa Bwana. Sasa watu wa jiografia wana kitu kinaitwa formation of rain. Wewe umesoma jiografia unajua formation of rain, namna mvua inavyotengenezwa kwenye mawingu inakuwaje.
Tengenezwa ndio. Kutoka kwenye maji kwenda kwenye mawingu alafu inashuka.
Lakini ndio ule mvuke unavyopanda juu alafu unajikusanya kwenye mawingu, yale mawingu ukiwa na baridi sana yanaanza kushusha tena maji.
Ndio ule mvuke ule ndio.
Lakini neno la kinabii kutoka kwa nabii mkuu Elia liliweza kubadilisha hiyo kanuni ya rain of formation. Umeona? Formation ile of rain liliweza kubadilisha kabisa lile neno. Na nikiongea hivyo, kuna nabii mmoja naye alikuwa anajiita nabii. Mwaka 95 alikuwa anazunguka na kiongozi mmoja wa upinzani. Yule kiongozi alisimama na Mheshimiwa Mkapa, akawa anazunguka naye Tanzania nzima, anasema huyu ndio rais na asiposhinda mimi naacha utumishi, mimi ni nabii wa Bwana. Mwisho wa siku aliyekuja kushinda alikuja akashinda Mheshimiwa Mkapa, ndo amekuja akashinda. Sasa watu wakaanza kutetea unabii bwana, wakaanza kusema mnajua huyu alishinda, isipokuwa sasa CCM waliiba kura. Kaambia jamani, kwa CCM ina nguvu kuliko neno la nabii. Basi yani kati ya CCM na huyu nabii mimi nitawasikiliza basi CCM. Kwa sababu kama neno la yani CCM wanaweza wakachakachua unabii, ndugu yangu, there is no way unabii, nabii wa Bwana akitabiri unabii ukachakachuliwa. Hakunaga hiyo. Mimi nakwambia. Yani kama ni nabii wa Bwana wa kweli akaongea, hakunaga. Lakini ndo narudi pale theocracy na democracy. Huyu nabii naye alikuwa anatabiri, alikuwa haelewi kwamba nchi hii ina utaratibu wa demokrasia. Sisi tunachofanya watumishi wa Mungu ni kuwaombea, kuombea uchaguzi uende vizuri. Umeona? Hapa sasa ndipo naporudi kwa nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Sisi siku zote huwa hatuutetei unabii aliyoutoa. Huwa tunauthibitisha unabii aliyoutoa. Umeona kwamba alitabiri mfano tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2016 wakati kuna machafuko nchi ya Burundi, alitoa unabii na hiyo clip ipo kabisa. Umeona, mtu aingie GeorDavie TV ataikuta hiyo clip ipo. Alitoa unabii na akasema kwamba watu wa Burundi wamuache rais wao Pierre Nkurunziza, ni baba yao, amewatoa mbali, atawale mpaka yeye mwenyewe atakaposema sasa imetosha na aje mtu mwingine achukue. Watu wa Burundi na ile barua ya ule unabii ilienda kwenye ubalozi wa nini wa Burundi, na wakaisoma wakaielewa, walivyoielewa wakamwacha mzee Pierre Nkurunziza akatawala mpaka alipomaliza uchaguzi ukafanyika, na yeye hayupo sasa, ameenda kwa Bwana kupumzika pamoja na Bwana. Kwa nini? Kwa sababu hatupo kuutetea unabii. Nafikiri unanielewa, tupo kuthibitisha unabii.
Kupata vizuri hapa.
Ndio maana napomuongelea nabii mkuu namuelewa zaidi mimi kama msomaji wa Biblia kwamba ndani ya Biblia hakuna mtu alikuwa anautetea unabii, ila walikuwa wanathibitisha unabii kwamba kama neno la Bwana alivyoliongea. Kwa hiyo tunapoangalia sasa kwamba kuna theocracy na democracy, napokuja basa kwamba Bishop hapa amesema kwamba Magufuli asikubali, hata kama watu watamshawishi namna gani asikubali, kwa sababu atakuwa ametoka nje na mapenzi ya Mungu. Sasa ndicho nilichotaka kukiongelea kwamba Mungu anaheshimu utaratibu wa watu. Hata mkiamua kubadilisha, kwa sababu unakumbuka kuna yule mbunge mmoja alipeleka hoja bungeni akasema, katiba sio msaafu, katiba sio Biblia.
Sio msaafu.
Unaweza ukabadilika wakati wowote. Na kwenye yale mabadiliko Mungu anaridhia. Umeona? Yaani nyinyi, ndio maana anasema nyinyi wawili wenu watatu mkakubaliana katika jambo na likakaa vizuri kimaandishi, mimi Mungu sina shida. Nyinyi endeleeni tu. Sasa napotaka kumalizia hapa ni kwamba ni kitu gani hasa kinachofanya watu waseme Mheshimiwa Rais Magufuli aendelee? Kuna kitu tunakiitaga kuwini mioyo ya watu. Yani sasa kwa neno la Kiswahili sijui utafanyaje. Kuwini utasema ni kushinda, lakini sio hiyo, ni ile kuuteka moyo wa mtu.
Kushinda. Kuteka moyo wa mtu.
Ndicho hicho nachokiongelea. Kwa hiyo Magufuli mheshimiwa huyu ameweza kuteka mioyo ya watu kwa matendo yake mema, amefanya zaidi ya alichokiahidi. Ndio pale unapoona alipokuwa anasema Tanzania ya Magufuli. Umeona? Manake imefika mahali kweli tumeona hii Tanzania ni Tanzania kweli ya Magufuli. Tunashukuru baba yetu wa taifa Mzee Nyerere, nchi aliitoa utumwani akaja akaileta huku kwenye uhuru. Pale ndo taifa lilikuwa ndo limezaliwa pale, ndo linaanza pale.
Imezaliwa
Alipokuja Mwinyi na akaja akaendeleza, akaja Mzee Mkapa akaendeleza, akaja Mzee Kikwete naye akaendeleza. Kwa hiyo sio kwamba tunapomuongelea Magufuli wale tunawadharau, no. Ukumbuke taifa ndo lilikuwa limezaliwa, liko kwenye prosesi za kukua. Isipokuwa kwenye awamu hii limekuwa spidi. Umeona, yani ni kama mtu alikuwa amefika mahali fulani, sasa wewe mbona ni mwaka tu umerefuka sana, alafu umekuwa na misuli kweli, lakini manake kunakuwa kuna kitu kilichofanya nini, kilichosababisha.
ni mwaka tu.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Magufuli alichokifanya kwa watu, ameteka mioyo ya watu kwa matendo aliyoyatenda, kwa vitu alivyovifanya kwa muda mfupi sana. Ndio maana watu wasema, sasa kama ni hivi, kwa nini wewe tusikufanye mfalme wa mfalme mpaka muda wako utakapoisha wa kuwepo duniani? Ndio maana nifafanua wakati fulani kwamba kuna watu waliwahi kufanya hivyo. Hata nani Xi Jinping sasa hivi wa China, rais wa China ni rais wa milele, wamemteua kuwa rais wa milele.
Na wakati huo ukizungumza hivyo, hata rais wa Urusi Vladimir Putin naye pia wananchi wanamtaka akae mpaka mwaka 2036 huko.
Yes. Ehe. Yeah. Putin. Ehe. Aendelee. Ehe.
Hapo unaona kwamba wamekubaliana na kile ambacho nakifanya, licha ya kwamba kunakuwa na watu wengine ambao ni wabishubishi, lakini asilimia kubwa sana na wanakuwa na msapoti.
Ehe. Ehe. Mm. Mm. Wanakubaliana naye.
Ndio
Sasa swali, na maana Vladimir Putin anatoka nje ya mapenzi ya Mungu? Hapana. Sasa hivi kuna utaratibu ambao Mungu anawaangalia wanadamu, utaratibu waliouweka. Ndio maana nikaanza kufafanusha pale mwanzo kwamba hii mambo ya kutawala miaka 5 sio Mungu ndo ameleta. Ni watu wamekubaliana. Umeona, bunge limekaa wakapitisha sheria kwamba rais lazima akae miaka mingapi? Muhula mmoja lazima uwe na miaka mingapi? 5. Na rais lazima atawale mihula mingapi? 2. Lakini hata mkisema tunabadilisha kwa ustawi wa Tanzania, Mungu hana shida. Umeona?
bali atakubaliana nasi
Bado atakubaliana na sisi. Na kitu alichoongea Bishop kina mashiko sana, kwa sababu alisema usije ukaona kwamba pasina wewe Tanzania haiwezi kwenda. Na mimi namshukuru Rais Magufuli, siku zote amekuwa akisema Watanzania mniombee nisije nikapata kiburi. Umeona? Nisije nikapata nini? Nisije nikapata kiburi. Ndio maana unaona mfano kama Mheshimiwa Kangi Lugola alikuwa anamfananisha Magufuli utendaji kazi wake na wa Yesu Kristo. Kwa nini anafananisha? Watu hawakumuelewa vibaya. Isikia watumishi wa Mungu wengine wanamwambia atubu, lakini hawakuelewa dhana Kangi Lugola aliyokuwa ameibeba.
atubu
Dhana aliyokuwa ameibeba ni kwamba Yesu ameanza kazi duniani na miaka 30, mwaka wa 33 akateswa, akaondoka miaka 4. Umeona? Lakini ndani ya miaka 4 Yesu alifanya mapinduzi makubwa sana.
makubwa.
Umeona? Kwa hiyo anamfananisha naye huyu utendaji kazi wake kwamba kama Yesu alivyofanya mapinduzi makubwa sana ndani ya hiyo miaka 4, yani dunia nzima ikawa imeshamjua kwamba kuna nabii yuko kule Israeli anaitwa nani?
Katika utendaji.
Anaitwa Yesu. Kwa hiyo ndo naye akawa anafananisha hiyo. Sasa watu hawakumuelewa, walimnukuu vibaya. Kwa hiyo Bwana Deogratias, ninachotaka kusema hapa ni kwamba hata tukakubaliana kwamba tubadilishe katiba, rais aendelee tena kwa miaka mingine tena, Mungu sio kwamba haridhii hilo jambo. Mungu anaridhia hilo jambo. Ndio maana ya wawili wenu watatu wakakubaliana katika jambo lolote, mimi Mungu nitalitenda. Kwa sababu Magufuli anaongoza kwa mkono wa nani? Wa Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na ardhi, sio yeye kwa akili yake. Umeona? Ndio maana siku zote amekuwa akituambia Wakristo, Waislamu na kila mtu wa dini yake, niombeeni kwa Mwenyezi Mungu ili anisimamie. Umeona? Kwa hiyo manake Magufuli anavyotawala, huu ni utawala ambao ni sisi wanadamu tumeweka utaratibu kwamba tutachagua kiongozi kwa namna hii, alafu Mungu akaridhia ule utaratibu. Niende mbele kidogo kwamba mwaka 2014 nabii mkuu Mheshimiwa Dr. Geordavie aliulizwaga swali, na hiyo interview ipo hata alikuwa amehojiwa na television ya taifa TBC.
Ndio.
Alikuwa ameulizwa swali kwamba kama wewe ni nabii, hebu tuambie rais ajaye ni nani? Unakumbuka kitu nabii mkuu alichokiongea?
Alisema na niweze kumnukuu, alisema kwamba siwezi kumsema, nitakuwa nimeenenda nimepingana na katiba, lakini akasema kwamba ninamjua ajaye, analala, anaamka, anajua yeye ni rais.
Ehe. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Na yeye ehe. Ehe. Ndiyo.
Umeona, yani analala, anaamka, anatembea, anajijua yeye ni rais.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Na akasema kwamba na huyu rais, maana alitoa mpaka viashiria. Akasema na huyu rais ajaye ana maamuzi magumu kweli.
Yes.
Hiyo ilikuwa ni mwaka 2014, mwaka mmoja baadaye ndio uchaguzi unakuja kufanyika. Ameyatabiri hayo. Na mtu mwingine angeweza kusema basi huyu inawezekana alikuwa hajui ndio maana alikataa. No, ndio kile kitu nilichokuambia, theocracy ni utawala wa kimungu. Democracy ni utawala ambao wanadamu wameweka mifumo yao. Na hii mifumo ikiwekwa, Mungu anaheshimu. It means kwa nabii wa Bwana kama alivyo nabii mkuu angesema kipindi kile kwamba rais ni Magufuli, ilibidi uchaguzi usitishwe na kila kitu kisitishwe ili Magufuli achukuliwe aapishwe. Kwa nini? Kwa sababu nabii hasa wa Bwana akitamka jambo ni lazima nyinyi mlifuate. Lakini ndio maana akasema no, hii nchi ina utaratibu wake, ina kanuni zake alizoziweka namna ya kumpata nani kiongozi. Kwa hiyo mimi ninamfahamu, lakini siwezi kwa sababu angemsema kama nabii wa Bwana ilikuwa wanamwapisha. Yaani ilikuwa ni kumchukua na kumwapisha basi aendelee na kazi. Yaani uchaguzi hamna nini. Ndio maana unaona wakati huu sasa nabii mkuu alipokuja kurudi akawa anaelezea yale maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli ameyafanya. Baadaye akatuambia kwamba mpeni kura nani? Mpeni kura Magufuli. Umeona? Kwa nini? Kwa nini asingesema tu kwamba Magufuli ndio rais? No. Kwa nini? Kwa sababu nchi ina utaratibu iliyouweka ambao utaratibu huo na Mungu pia anauheshimu pia. Ehe.
Okay. Naam. Mtazamaji, bila shaka unapata kuelimika na kuelewa kile ambacho Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, akiendelea kufafanua juu ya kile ambacho amekizungumza Bishop Leonard juu ya namna ambavyo ameshauri ama amemshauri rais asiwezi kuongeza muda ama asiruhusu kuendelea endapo tu atasisitizwa ama katiba itabadilishwa na atakuwa ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Yeah. Yeah. Na katika hilo sijasema kwamba tunampinga Bishop.
Mwalimu, ndio.
Ndio maana mwanzo kabisa nimeelezea Bishop yuko sawa kabisa.
Uko sahihi kabisa.
Lakini kunahitaji ufafanuzi ili mtu aweze kuelewa.
Hawezi kuelewa, ndio.
Ndio maana ya kazi ya mwalimu wa neno la Mungu. Unaona?
Ndio.
Ndio maana ya kazi ya mwalimu wa neno la Mungu.
Ndio maana nikasema pale mwanzo kwamba ndio maana Mheshimiwa Magufuli naye anaheshimu watumishi wa Mungu. Ndio maana anawaita njooni, tuongee, unasemaje?
Niwasikie.
Niwasikie, mnasemaje hapa, mnanishauri vipi? Ndio maana iko hivyo. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu. Kuna kitu unataka kuniuliza eh?
Ndio. Mwalimu, sasa hapo kile ambacho amekizungumza Bishop huyo na yes, na Watanzania katika akili nyingi ama katika akili za vichwa vyao wengi wanatamani sana kuona Rais Magufuli akiendelea hata baada ya miaka 10.
Yeah. Mwizarubi.
Hii huoni kwamba endapo wakiendelea kusisitiza aendelee ama akubali, atakuwa ameenenda na kauli ya Bishop huyu?
Ndio maana nikasema kuna ufafanuzi nyuma ya kauli ya Bishop Dr. Leonard Mwizarubi, mtumishi wa Mungu huyu. Kuna ufafanuzi zaidi nyuma ya hii kauli. Umeona kwamba ndio kile kitu nilichokiongea kwamba unapowakonga watu nyoyo, basi wanaweza wakafanya chochote au wakaamua kwamba wewe ufanye vile ambavyo wao wanataka. Mambo yapo ndani ya Biblia. Ndani ya Biblia nitakukumbusha kisa kimoja cha bwana mmoja alikuwa anaitwa Yefta. Yefta anapatikana kwenye kitabu cha Waamuzi pale. Waamuzi pale sura ya 10 nenda 11 pale utamkuta bwana mmoja alikuwa Yefta, ambaye Yefta alikuwa amezaliwa kwenye familia fulani ya mzee mmoja pale Israeli. Lakini huyu Yefta mama yake hakuwa ni mke yule mke ambaye anajulikana wa yule mzee. Alikuwa ni mke, alikuwa ni mtoto wa suria wa yule mzee. Kwa hiyo sasa ilipofika wakati wa urithi, wale watoto wa yule mzee wakamwambia, wewe Yefta, wewe sio nini, wewe sio mzaliwa pamoja na sisi, vinginevyo tutakuua, huna urithi hapa. Kuwaogopa ndugu zake akakimbia, akaenda huko milimani, akawa pirate. Pirate unajua, akawa jambazi yani. Huyo Yefta. Yani amewakimbia ndugu zake kabisa. Kwa hiyo kule akaenda akakutana na watu kule ambao ni yani kwa leo ungesema alikuwa muhuni wa mtaani. Lakini Yefta ni mtu ambaye ana power, ana nguvu na nini, na vile vikosi alivyovitengeneza kule polini, yani wakiamua kwamba wanaenda mahali kupiga wanapiga kweli. Lakini wana wa Israeli walipopata shida wakakumbuka, wakajiuliza, hapa pote hapa nani anaweza akatusaidia? Nani anaweza akawa rais wetu sisi? Ni mtu gani? Ikabidi wakimbie waende kwa Yefta, wakamuomba Yefta, bwana, tunaomba, tuna shida, twende ukatusaidie kupigana vita, na ukipigana vita ukashinda ile vita, tunakuwa pia sisi kwa Mungu kwamba wewe ndio utakuwa mfalme wetu hapa. Yefta akasema, kweli mnaniapia kwa Mungu mimi ndio nitakuwa kiongozi wenu? Ambia kabisa, yani wewe tusaidie tu hii vita situshinde. Baada ya pale sasa Yefta akaenda akapigana vile vita na vile vita akashinda. Alivyoshinda, alivyorudi wakamfanya kuwa mfalme. Na sio mfalme wa miaka 5 wala 10, mpaka atakapokufa. Umeona? Ndio baadaye yule Yefta akaongoza hiyo Israeli akakaa. Sasa kama ingekuwa ni dhambi watu kumuomba mtu awe kiongozi wao kwa muda fulani, basi dhambi ingeanzia hapa. Umeona? Dhambi ingeanzia kwa nani? Kwa huyu bwana Yefta. Kwa hiyo sio dhambi. Unaona hata wenzetu Rwanda, unaona wamempa Rais Kagame, Paul Kagame, kwamba yeye ataongoza mpaka mwaka 2000 nafikiri na 2032 nadhani kitu kama hicho. Je, swali ni dhambi kwamba ametoka nje ya mapenzi ya Mungu? Ndio maana nikasema hili lina ufafanuzi nyuma yake.
Nahitaji ufafanuzi.
Ndio maana nasema kuuteka moyo wa mtu ni kitu cha ajabu sana. Deogratias, wewe nitumie mfano ambao ni mfano mbaya, lakini tutajifunza kwa mifano, tutajifunza. Unaenda unakutana na dada ambaye hata hakuwa na wazo kwamba wewe mtu kama wewe anaweza akakupenda. Alafu unaanza kumwambia maneno, yale maneno yanaanza kumuingia, na katika kumuingia vile anamuingia anamuingia mpaka kwa maneno yako wewe, vijana siku hizi wanasema saundi, kwa saundi yako wewe mpaka unaukonga moyo wa yule dada, unauteka ule moyo kiasi kwamba yuko tayari kukuvulia nguo zake zote.
Moyo wake ndio.
Yani kwa nini? Ni kwa nini anafanya hivi?
Ni kwa sababu umeuteka moyo wa yule dada. Ndio maana leo ukianza kuelezea Magufuli, unaona watu kabisa, mtu mpaka machozi yanamtoka. Yaani the way unavyomuelezea Magufuli kwamba amefanya hiki, yaani mtu mpaka analia. Kwa nini? Ni kwa sababu ameteka mioyo ya Watanzania. Ndio maana Watanzania wanamwambia sasa, baba, tunakuomba uendelee endelee kidogo. Ili kwa sababu tunaona miaka 4, ndani ya miaka 4 ndege 11. Ndani ya miaka 4 barabara pale nini ile zile flyover Dar es Salaam pale.
Flyover, madaraja ya juu.
Madaraja ya juu. Haya, amejenga barabara 8. Unaona? Kwa hiyo ni jambo la kuteka moyo. Ukiuteka moyo wa mtu basi anaweza akakwambia we fanya sasa chochote unachofanyaje unachokifanya, kwa mifano hii niliyoitoa.
Ndio.
Kwa hiyo unaangalia kama Mheshimiwa Rais Magufuli jinsi alivyofanya maendeleo, jinsi alivyojenga zile barabara 8, umeona pale Dar es Salaam, lakini flyover pale Dar, unaangalia miaka 4 amenunua ndege karibia 11.
Ndege 11.
Tulikuwa na ndege moja tu, unaona, zingine tulikuwa tunakodisha, lakini ameweza kufanya hivi. Lakini na mambo mengine mengi, sijui kuna ndio.
Mradi wa umeme Rufiji pale, lakini pia ukitazama katika madaraja ya kwenye maji Selander Bridge, lakini pia daraja la Kigongo Busisi Mwanza, reli ya kati leo ya umeme na mambo mengine kadha wa kadha.
Ndio. Yeah. Umeona?
Ndio.
Lakini pia bado kuna reli kutokea Dar es Salaam kwenda Morogoro kilomita 190, ni 190 nafikiri 100 na ngapi, lakini unatumia lisali 1.5. Ni mwendo kasi huo.
Mwendo kasi sana.
Lakini hiyo hiyo reli pia ya mwendo kasi kutokea Dar kwenda mpaka Mwanza. Haya, kutokea reli kutokea Dar es Salaam kuja Arusha iko tayari na inafanya kazi.
Amefufua.
Amefufua.
Ndio.
Umeona? Lakini ndipo hapa tunaona Watanzania wanaona kwamba kwa nini asiendelee? Maana mbona kama tunamuelewa. Kwa nini tusimpe muda aendelee? Kwa hiyo hili jambo sio kwamba labda itakuwa kana kwamba Magufuli tukimpa aendelee basi yeye atajimwamba fai ajione bila mimi Tanzania haiendi. No, isipokuwa Mungu anapoleta ukombozi huwa anamteua mtu. Alafu ambapo akimteua yule mtu, yule mtu sasa ndo anakuja kwa ajili ya kuwakomboa watu. Narudi kwenye kauli ya Mheshimiwa Kangi Lugola. Mambo Magufuli aliyofanya ndani ya miaka 4 ni sawa na mambo Yesu Kristo aliyoyafanya ndani ya miaka 4 akiwa Israeli.
Okay. Mtazamaji, bila shaka utakuwa umefahamu zaidi na zaidi na zaidi, lakini nikukumbushe tu ya kwamba unaweza kuendelea kufuatilia makala mbalimbali, mahojiano mbalimbali ili kuweza kujifunza zaidi na zaidi. Lakini mwalimu, kabla sijahitimisha ama sijafunga kipindi hiki, unahitimishaje sasa katika siku hii ya leo ndani ya majadiliano haya?
Ninachoweza kuhitimisha kwacho ni kwamba Mungu ametujalia Tanzania, ametupa watumishi wa Mungu wazuri. Umeona, kwa mfano kama hapa tulikuwa tuna jaribu kujadili kauli hii ya Mheshimiwa Dr. Leonard Mwizarubi, Bishop huyu, katibu mkuu wa kanisa la EAGT, alivyokuwa amemshauri rais. Lakini tuna watumishi wa Mungu wengine pia wengi, wapo manabii, wapo mitume, wapo wainjilisti, wachungaji, walimu. Uzuri mimi nasemaga huu ni ufalme wa Mungu. Na mimi siachagi kuongea ndugu yangu Deogratias, unanifahamu. Siachagi kuongea. Ukiongelea nabii mkuu yupo na manabii wengine wapo. Nabii mkuu Mheshimiwa Dr. Jodevi ndo anayemuongelea. Lakini manabii wengine wapo. Tunaona wakina Mheshimiwa Mwingira na wengine. Na mabishop pia wapo, ambapo tukao muongelea Bishop Leonard Mwizarubi na maaskofu wengine wapo, umeona. Lakini ukiongelea mitume, kuna mtume Maboya, wapo mitume chini yake wengine wengi tu wako hapa Tanzania. Ukiongelea wainjilisti wapo wengi tu. Ukiongelea wachungaji ndio usiseme, kila mtu ana mchungaji wake, kila mtu ana watumishi wa Mungu. Ukiongelea walimu ndio tupo sisi, lakini kuna walimu yuko mwalimu ambaye ni wa siku nyingi sana, mtumishi wa Mungu mkubwa kabisa Christopher Mwakasege. Lakini na walimu wengine pia wapo ambao sitawataja kwa majina, muda utakuwa haututoshi. Lakini pia nchi ya Tanzania Mungu ametujalia tumepata mfalme. Ndio maana mimi siku zote namuitaga Magufuli sio rais. Mchakato uliomweka madarakani ni mchakato wa demokrasia ambao unampata rais, lakini huyu ndani yake ana ufalme. Ndio maana unaona siku zote nakuambia ni bora ufungwe jiwe la kusagia ukatoswe magereza kuliko kumuibia mmojawapo wa wadogo hawa wa Tanzania hata shilingi 100. Ndio maana unaonaga ameanzisha mpaka mahakama ya mafisadi. Kwa hiyo jambo la msingi tumsapoti. Na hii pointi hata kama rais anakataa, Moja niliongea, hata kama rais anakataa kwamba mimi bwana ikifika miaka yangu 10 mimi naenda kupumzika. No, tumshurutishe. Hata kumpigia magoti ikibidi tuiwezekane, tumuombe. Kama mtu anamuomba msamaha mume wake anampigia magoti, na sisi tunaweza kufanya hivyo. Nilipenda mtu mmoja aliongea kitu kizuri, alisema kwa nini tusifanye maandamano ya amani Tanzania nzima, yani tuandamane na mabango tumeweka, hatutaki rais utoke hapo madarakani. Kwa nini? Ni kwa sababu rais huyu ameweza kukonga nyoyo za Watanzania.
Mioyo ya Watanzania.
Ameweza kuteka mioyo ya Watanzania. Kwa hiyo Watanzania na wao wako willing kabisa kwamba aendelee, na sio kwamba itamkasirisha Mungu, no, kwa sababu hii tukikubaliana, ndio maana anasema nyinyi wawili, tunarudi tu pale pale. Anasema wawili wenu watatu wakikubaliana katika jambo lolote, mimi Mungu nitafanyaje? Nitalifanya. Kwa hiyo mimi niwaache tu kwa kusema hivyo, lakini nimuombe ndugu yetu mpendwa msikilizaji na mtazamaji anayetutazama, anayetufuatilia kupitia chaneli hii, tafadhali usiache kusubscribe, lakini usiache kulike, usiache kucomment, lakini tafadhali tunaomba comment za matusi hapana, hazina nafasi hapa.
Mtazamaji, ushauri, maswali kama hujaelewa basi utapata ufafanuzi zaidi baada ya kuona umetuma lile swali lako ama hujaelewa wapi.
Ushauri tunapokea, maswali ya ndio. Yeah.
Ndio. Basi mtazamaji, sisi tuseme hatuna la ziada, tukutakia wakati mwema na endelea kutufuatilia katika vipindi vingine. Mimi naitwa Deogratias Efeso Diof, nikutakia wakati mwema na endelea kuwa pamoja nasi wakati wote. Bye bye.